Muda sasa wa kutazama habari tano ambazo zimejiri barani Afrika. Mambo yapo mengi kweli kweli, ya ndani lakini pia ambayo yametokea kwenye nchi jirani. Kama ambavyo tunafahamu Kenya nako kuna mushkili za hapa na pale, lakini sitaki kuzungumza sana, ni mkabidhi Jacqueline Mbawala endelee pale ambapo huwa anatupitisha kama kawaida. Jackie, kwanza awali ya yote habari yako, lakini pia umeamkaje asubuhi ya leo?
Nimeamka salama, sijui wewe hali gani?
Ni alhamdulillah niko sawa kabisa. Pengine hali ya hewa haijakupa shida kidogo, maana kwa huko Arusha tumeamka kuna hali fulani ya ubaridi na mvua kidogo za hapa na pale.
Hali ya hewa ni kama kawaida, asubuhi inakuwa changamoto kidogo, lakini as long as muda unazidi kwenda inakaa vizuri.
Sawa, kubwa zaidi kwenye habari tano leo ni lipi?
Kubwa zaidi ni kuhusu nchini Kenya, maandamano yamepamba moto mpaka imefikia hatua Rais William Ruto kaamua awe upande wa wananchi wake.
Kaamua kutupa taulo.
Yes.
Watoto wa mtaani wanakuambia katupa taulo Ruto. Sawa, karibu sana na utupitishe kwenye hizo habari tano.
Huu hali gani mtazamaji wa IAA TV? Karibu tuziangazie zile tano kubwa barani Afrika. Utakuwa nami Jacqueline Mbawala na tunaanzia hapa nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameunga mkono jitihada zinazofanywa na mkuu wa mkoa wa Arusha Christian Paul Makonda kwa kutuma kontena za madawa kwa ajili ya huduma za kitabibu kwa wananchi waliofika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amewataka wananchi wanaofika kupata matibabu kwenye viwanja vya Sheikh Amri kuwa watulivu na kuwahakikishia kuwa wote watapata huduma wanayostahili. Makonda ameyasema hayo wakati akipokea kontena za dawa zilizotumwa na Rais Samia Suluhu Hassan kama ilivyokuwa ahadi yake alipozungumza na RC Makonda kwa njia ya simu kwa lengo la kuunga mkono jitihada zinazofanywa na RC huyo.
Ombi langu kwenu ni moja tu, subira. Ukifika kwa daktari usio na haraka, na wewe ulioko nje usimharakishe mwenzako atoke haraka. Daktari anahitaji utulivu. Hatutaweza kumwambia pima watu 2000, 3000, 4000, utapata majibu sio sahihi, utapewa dawa sio sahihi, na utapata madhara ambayo usingeweza kuyapata. Kwa hiyo tunaombeni jamani, ukifika kwenye nafasi ya kumwona daktari, pata nafasi ya kutulia, kubali maelekezo.
Kwa upande wake, Dr. Epafra Prosper amesema kuwa mwitikio ni mkubwa tofauti na matarajio na ametanabaisha aina ya wagonjwa ambao wamewapokea kwa wingi.
Okay, kwa sasa magonjwa ambayo kuna yale magonjwa yanahitaji huduma za upasuaji, lakini kuna yale magonjwa ambayo yanahitaji huduma na matibabu ya dawa, na kuna yale ambayo yanahitaji huduma ya mionzi. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa makubwa ambayo tumeyaibua hapa na yanaendelea kuibuliwa ndani ya siku zinavyozidi kwenda.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kwenye viwanja vya Sheikh Amri kwa ajili ya kupata matibabu walikuwa na haya ya kuzungumza, hususani wito wao kwa serikali.
Wito wangu nilikuwa naomba tu waongezee muda kwa sababu watu ni wengi sana bado hawajapata huduma. Na bado watu wengi ni watu wanatoka mikoani na bado hawajapata huduma, na muda umekuwa ni mdogo. Na huduma ni nzuri kuliko, yani nzuri sana. Sasa tumesaidika na mengi.
Na washauri wafike, huduma zipo na dawa zipo, wanapewa dawa bure. Ukigundulika tatizo unapewa dawa bure bila kutoa kitu chochote. Matibabu ni bure, vipimo ni bure, na unapokelewa vizuri na madaktari wako vizuri wa hospitali zote waliofika hapa.
Siku ya Jumapili, RC Makonda alitangaza ujio wa madaktari bingwa kwa ajili ya kutoa huduma za kitabibu kwa wakazi wa Arusha na maeneo jirani, huduma ambazo zitadumu kwa siku 7 za wiki tangu tarehe 24 ya mwezi huu.
Kufuatia maandamano ya siku tatu ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, hatimaye Rais William Ruto amegoma kutia saini mswada huo. Amisa Msele ana undani wa taarifa hii.
Rais wa Kenya William Ruto ametoa taarifa kwa umma kupitia televisheni ya taifa ambapo amekataa kutia saini mswada wa fedha wa mwaka 24 akiitaka urejeshwe bungeni kufanyiwa mapitio upya. Hayo yalijiri wakati ambapo maandamano yameshika kasi na kusababisha vifo takriban vya watu watano huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa walipovamia majengo ya bunge. Kwa upande wake, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupitia taarifa kwa vyombo vya habari alisema kuwa anasimama na raia wa Kenya na kuitaka serikali ya Rais Ruto kuwasikiliza wananchi badala ya kutumia nguvu zinazoweza kuliweka taifa kwenye njia panda na vurugu zaidi. Awali Rais Ruto alilihutubia taifa na kusema matukio ya vurugu yakiwemo waandamanaji kuvamia bunge na kusababisha uharibifu mkubwa ni kitendo cha uhaini, ambapo aliidhinisha jeshi la ulinzi la Kenya KDF kulisaidia jeshi la polisi kutoa ulinzi kufuatia maandamano ya kupanga mswada huo nchini kote. Bunge la Taifa lilipitisha mswada huo huku wabunge 195 wakipiga kura ya ndio na huku wabunge 100 wakipiga kura ya hapana. Amisa Msele, IAA TV.
Wanajeshi 20 na raia mmoja wameripotiwa kuuawa katika shambulio la kigaidi magharibi mwa Niger. Faith Salum ana taarifa zaidi.
Wizara ya Ulinzi imetangaza katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa, wanajeshi 20 na raia mmoja wameuawa siku ya Jumanne magharibi mwa Niger wakati wa shambulio lililofanywa na muungano wa makundi ya kigaidi yenye silaha. Juni 25 majira ya saa 4 asubuhi, kikosi cha jeshi la ulinzi na usalama FDS kilikumbwa na shambulio la muungano wa makundi ya kigaidi yenye silaha kwenye viunga vya kijiji cha Tasia, ambapo watu 21 waliojeruhiwa wanaendelea kupatiwa matibabu. Magaidi kadhaa wameuawa na vikosi vya anga na ardhini, huku jitihada za kuwatafuta zikifanyika ili kuangamiza washambuliaji wengine. Aidha, Wizara ya Ulinzi imesema kuwa yatafanyika maombolezo ya kitaifa kwa siku 3 huku bendera zikipeperushwa nusu mlingoti. Faith Salum, IAA TV.
Bunge wa chama cha upinzani Afrika Kusini MK wamesitisha kususia vikao vya bunge ambapo wameapishwa rasmi bungeni tayari kwa ajili ya kuhudhuria vikao hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Wabunge 58 wa chama cha MK cha Jacob Zuma hatimaye wameapishwa katika bunge la kitaifa siku 10 baada ya sherehe rasmi, ikiwa bado hawatambui matokeo ya uchaguzi mkuu. Wameamua kujiunga na wapinzani madarakani huku uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa ukikaribia. Siku za kususia vikao vya bunge nchini Afrika Kusini zimepita. Wapinzani wa Rais Ramaphosa wameamua kushiriki vikao vya bunge. Mwanahabari wa mitandao ya kijamii Duduzile Zuma, bintiye rais wa zamani Jacob Zuma, anaingia katika ulingo wa kisiasa ambapo anaungana na jaji wa zamani John Hlophe ambaye alikuwa wa kwanza katika historia kufutwa kazi na bunge, hatimaye sasa amekuwa mbunge. Wakati chama cha MK kikitaka katiba ifutwe, wabunge wake wameapa kuheshimu na kuwa waaminifu kwa sheria kuu. MK inatarajiwa kuunganisha nguvu ya vyama vingine kikiwemo chama cha Julius Malema Economic Freedom Fighters EFF kuchukua viti 100. Idadi hii ni ndogo ikilinganishwa na muungano wa serikali wa vyama 10 unaoundwa na unaleta pamoja zaidi ya theluthi mbili ya viti vyote 400 kwa ujumla, lakini muungano huo bado haujaunda serikali. Wiki moja baada ya kuapishwa kwa Rais Cyril Ramaphosa, ishara ya udhaifu ambayo wapinzani wake wanaitazama kuwa shauku, wakiwa na matumaini kuwa serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itaanguka haraka. Naitwa Manase, IA.
Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki imewasilisha bajeti ya dola milioni 112 wa mwaka wa fedha 2024-2025. Pantale Lugusha ana undani wa taarifa hiyo.
Nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zimeazimia kuimarisha amani ya kikanda baada ya kuwasilisha bajeti ya dola milioni 112 jijini Arusha nchini Tanzania. Jumuiya hiyo yenye nchi wanachama 8 ina malengo ya kuimarisha uwekezaji na biashara ya kikanda kupitia bajeti hiyo. Wakati wa mkutano wa 4 wa kikao cha pili cha bunge la 5 la EALA. Mara baada ya wasilisho la bajeti hiyo na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye pia ni waziri wa mambo ya Afrika Mashariki kutoka Sudani Kusini, Deng Alor Kuol, amesema wabunge 63 katika nchi wanachama watapata siku 2 za kusoma na kuijadili bajeti hiyo ambayo pia itaangazia uanzishwaji wa taasisi za fedha kuelekea mchakato muhimu wa kuwa na sarafu ya pamoja. Kulingana na Baraza la Mawaziri la Afrika Mashariki, dola milioni 67.7 ni vyanzo vya ndani kutoka nchi wanachama, wakati dola milioni 43.9 inahusisha michango kutoka washirika wa maendeleo.
Katika mwaka wa fedha uliopita, EALA ilipitisha bajeti ya dola milioni 103.8 katika kufanikisha shughuli mbalimbali za jumuiya hiyo yenye makao yake makuu jijini Arusha nchini Tanzania. Hata hivyo, pamoja na kuwasilisha bajeti hiyo, baadhi ya wajumbe wameonyesha wasiwasi wao juu ya mwenendo wa mchakato kutoka nchi wanachama na hivyo kuathiri baadhi ya shughuli muhimu za jumuiya hiyo ikiwemo EALA yenyewe na Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Naam, habari yake Pantaleo Lugwisha imetamatishia zile habari tano kubwa barani Afrika.